Duma_TV tunapatikana hivyo pia kupitia ukurasa wetu wa Instagram, andika hivyo utatupata ili uendelee kupata updates tofauti tofauti. Kazi yetu kama kawaida ni kukuletea kile ambacho kinajiri na kinachoendelea kujiri sehemu tofauti tofauti, hususan katika mitandao ya kijamii na sehemu nyingine tofauti tofauti. Leo tunakuletea historia fupi ya Rayvanny ambapo tangu amesajiliwa na kundi la muziki ama record label ya WCB Wasafi hakuwahi kufanya kitu chochote katika mwili wake, yaani kujichora tattoo wala kujiweka vitu vingine, yani vipuli katika pua, vitu vingine ambavyo Diamond mwenyewe alishawahi kuvifanya. Sasa leo Rayvanny ameweza kuposti picha tofauti tofauti akionyesha amechora tattoo yake ya kwanza kabisa mwilini mwake, tattoo iliyoandikwa blessed, ikiwa ina maana kubwa sana, yani mtu aliyobarikiwa. So kuna siri nyingi sana na siri nzito kutokana na tattoo. Kama ilivyo ada kwa watu maarufu, watu wengine tofauti tofauti wanapenda kuchora tattoo kwa sababu wana maana zao, ndio maana wanakuwa wanachora tattoo. Tukiangalia Diamond Platnumz kifuani kwake ana tattoo iliyoandikwa I believe in God na tattoo nyingine nyingi kabisa, lakini Harmonize naye ana tattoo bwana. Wapo lakini wasanii wengine maarufu ambao hawana tattoo. Ukimwangalia Alikiba na ukifuatilia kabisa interview zake nyingi, alishawahi kusema kwamba hana sababu ya kuchora tattoo. Lakini vile vile sio kwa wanamuziki, wapo wachezaji mpira wengi, Mbwana Samatta tunaangalia hana tattoo. Lakini wapo pia hata wa kimataifa, tukimwangalia Cristiano Ronaldo CR7 pia hana tattoo kwa sababu anapenda sana kuchangia damu. Aliwahi kuulizwa siku moja mtu mmoja anaitwa Hemedi PhD juu ya kwa nini yeye hapendi kuchora tattoo, basi ni kwa sababu anampenda sana Cristiano Ronaldo. So Rayvanny ameweza kutoa kitu kipya kabisa na ana sababu ya kuandika tattoo hiyo, lakini wengi wamejiuliza kuwa kwa nini Rayvanny hajaandika wala hajachora tattoo ya Diamond Platnumz kama ilivyokuwaga kwa Harmonize kipindi ametolewa pale Wasafi, alichora basi tattoo ya Diamond Platnumz kama shukurani pekee kwa Diamond kwa sababu ameweza kumsaidia kimaisha na kumtoa na kumfanya awe star Tanzania na Afrika inamjua sasa hivi Harmonize. Lakini Rayvanny amechora tu tattoo yake ndogo kabisa shingoni ambayo imeandikwa blessed na tattoo ambayo imekaa poa kizazi sana kama unavyomuona Mnyamwezi amewaka. Lakini ndio hivyo bwana, sababu ya kuchora tattoo hiyo wengi wamekuwa wakijiuliza, lakini kutokana na maneno hayo kumaanisha kwamba ni baraka, basi watu wengi wametafsiri kuwa Rayvanny tayari anaanza kufanikiwa na mafanikio yake yanakuwa makubwa sana, kwani tayari anahisi kama ametimiza ndoto zake kutokana na jinsi gani ameweza kushare hisia zake kwa kuonyesha katika mwili wake, katika shingo yake, basi kuchora tattoo hiyo hapo. Hii hapa ni D Exclusive, kazi yangu mimi ni kukuletea kile ambacho tukinajiri katika mitandao ya kijamii na sehemu nyingine tofauti tofauti. Duma_TV tunapatikana hivyo basi kupitia ukurasa wetu wa Instagram, lakini nikusihi sana unifollow kupitia ukurasa wangu wa Instagram kwa kuandika DULEZ na underscore Dulaziz, yani utakuwa